Mwanamme si kama mwanamke, tofauti kabisa. Mwanamme anamzidi mwanamke katika upande wa kiphysics, ubora wake unakuja katika upande wa kiphysics, katika upande wa nguvu, katika upande wa mwili. Katika lugha za kisasa tunaita ni hardware. Lakini mwanamke anamzidi mwanamme katika upande wa hisia, tunaita software kwa upande wa kisasa hivi. Sasa ukiulizwa hardware na software kitu gani muhimu, majibu mnayo nyewe wenyewe. Ukitaka kufanya programming huhitaji hardware. Programming ndo malezi, unahitaji software zaidi ya hardware. Na hapa ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaonyesha fadhila hizi za mtoto wa kike, kwa sababu mtoto wa kike amejengewa hisia maradufu kuliko mtoto wa kiume, na yupo ametayarishwa na Allah subhanahu wa ta'ala.